Yetu. Kila ukame wa kiroho usiwepo sasa. Tutie mafuta ili kuwa na afya, kuwa na afya za kiroho, za kimwili, za kiuchumi, ili kutumika, ili kutumika kwa jina la Yesu. Shikilia vizuri, hiyo uliyoshikilia ina nguvu tayari, hicho ulichoashikilia na nguvu, kwa sababu ni wazo ambalo limetoka Mungu, ni jambo ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo haliji hivi hivi tu. Wewe kwa macho ya kawaida utaona kama, kwa sababu liko printed. Neno la Mungu ndo linaweza likaandikwa likawekwa kwenye karatasi, baada ya kusikia manabii walivyoongozwa na Roho wakaandika. Kila neno la Mungu lenye pumzi linatenda kazi. Kwa jina la Yesu, pokea mafuta sasa yatakayotenda kazi katika mgawanyiko huu. Kwa jina la Yesu, shikilia vizuri, na wewe unaangalia hayo mambo manne yana kila kitu humo ndani, kila kitu, hata kila ambacho wewe hujui, hata kila ambacho wewe huhitaji. Angalia mpaka uone kilichojificha, macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziambatane na wewe. Wengine sasa hivi unaanza kurudishiwa afya yako, afya ya kiroho. Yaani sasa hivi unatoka hapa uliokuwa huyawezi kiroho, unaanza kuweza. Ulikuwa uwezi hata kufunga siku 2, siku 3, ulikuwa uwezi rohoni, wachawi wanakushinda kwenye ndoto, unashindwa, unaishiwa nguvu. Huo ni udhaifu wa kiroho. Sasa unapata afya. Pokea afya ya kiroho sasa hivi. Mtu hawezi kukubeba, unakuwa mzito mtu mwingine rohoni. Unaweza ukawa wa kawaida sana mwilini, nje wa kawaida tu, lakini hakuna atakaye kusogelea akijigeuza upande wa pili. Afya ihamie kwako, afya yako, afya yako, afya yako rohoni. Yule mtoto aanze kukua sasa hivi aliyemo ndani yako. Wengine mna huduma, wengine uimbaji, wengine kuna kitu kimo ndani, ila kilikuwa kwa namna ya udogo sana, kianze kukua. Imani yako ni ianze kukua, ikue, ikue. Kumbuka wengine tutakuwa tunawatuma sehemu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huyo mtoto aliyemo ndani yako akue, akue, akue. Maono makubwa ya kuwa somebody yakue, ndoto zako za kuinuka zikue, kiu yako ya rohoni, shauku ikue zaidi, na kuna kitu kinatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu afya zinaongezeka, yaani unajisikia umenenepa ghafla rohoni, unasikia hiyo nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka, afya yako ya ndani unasikia yule mtoto akakua akaongezeka nguvu. Umeshikilia afya yako Jangwani. Hata ukikaa mbali na hii madhabahu, umeenda kikazi, moto lazima uwake huko, kwa sababu umekuwa. Kuna watu wakikaa umbali muda mrefu anakuja ameisha, ila isiwe wewe. Mtoto akue, ukue, uachishwe kunyonya, uachishwe kunyonya, uachishwe. Mawazo ya mtu anayenyonya ni tofauti na mtu anayekuwa. Pokea upako huo, pokea upako huo, pokea upako huo, pokea upako huo, pokea upako huo katika mwaka wa kutiwa mafuta ili kuwa na afya ya kiroho. Na ruhusu itendeke sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata adui zako hawatakuweza kwa sababu ya afya yako ya kiroho. Pokea nguvu, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya. Ulimwengu wa roho ndio unayoamua. Ulimwengu wa roho ndiko mambo yanakofanyikia kulingana na afya yako. Kwa jina la Yesu, hautatumia nguvu kubwa, maana kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu. Chukua, chukua, endelea kuangalia, hili jambo ni kubwa sana. Nashughulika na hilo la kwanza, kuwa na afya, kuwa na afya kiroho, kuwa na afya, kuwa na afya, kuwa na afya, kuwa na afya. Wachawi hawakuwezi. Kuwa na afya, mizimu haikuwezi. Ukiwa na afya, kuzimu ikuogope. Afya ya kiroho kwa jina la Yesu, pokea afya, pokea afya ya kiroho. Kiroho kwanza, rohoni kwanza, rohoni kwanza, yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani jazwa, ukaweze kufunga hata siku 7, yule mtoto akakua, akaweza kukaa jangwani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea afya, maana kuna kazi mbele yako. Pokea afya, mpaka ubadilishe ukoo. Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, mpaka ndugu zako waokoke. Uwe na afya kiroho. Pokea afya, pokea afya kwanza rohoni, afya rohoni, afya ya kiroho, afya ya kiroho ndiyo inayoamua. Chukua. Wababa lazima muwe na afya kiroho, afya kiroho, kushindana na miungu ya ukoo, afya kiroho, afya kiroho. Wamama mmeolewa kwenye familia zingine zina balaa, uwe na afya kiroho kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu mpya, maana wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Hata kama umelala, hiyo nguvu itapingana nao. Nguvu mpya. Hapo ndipo nasikia huhitaji kupigana, ile ulionayo itapigana, nguvu ulizonazo zitapigana katika jina la Yesu. Pokea nguvu isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu ya kawaida na nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu ya safari yako, safari yako ya kihuduma, safari ya kimaisha. Unahitaji nguvu ili upite pasipopitika. Kwa jina la Yesu, pokea uweza mwingine. Chukua, chukua, chukua upako huo, chukua upako huo, tiwa mafuta, tiwa mafuta, tiwa mafuta, tiwa mafuta, tiwa mafuta kwa jina la Yesu, tiwa mafuta kwa jina la Yesu, na kutia mafuta ili kuwa na afya njema, ili kuwa na afya ya kimwili, ili kuwa na afya ya kiuchumi, ili kutumika. Hatutajiriki tu, ili kutumika. Na kutia mafuta leo. Unapochukua hayo na kutia anointing.
Jina la Yesu, ninaachia anointing juu yako, naachia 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 anointing ili kuwa na afya, ili kuwa na nguvu, ili chukua anointing, chukua anointing. Wengine macho yenu yanafunguliwa. Chukua anointing, chukua anointing. Ili kuwa hata kama ilikuwa watu wamekusudia mabaya, wewe utaonyeshwa. Ili kuwa na afya kiroho, ili kuwa na afya, kuwa na afya kimwili pia, kuwa na afya kiuchumi, ili kutumika. Chukua, chukua neema hiyo, chukua neema hiyo, chukua neema hiyo, chukua neema hiyo, chukua ongezeko hilo, chukua ongezeko hilo, chukua ongezeko hilo, chukua ongezeko hilo. Leo tarehe 25 nina anoint maisha yako, nina anoint maisha yako, nina anoint maisha yako kwa upya, nina anoint maisha yako kwa upya, nina anoint maisha yako kwa upya. Mambo mapya yakaanze kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Sehemu uliyokuwa unatumia nguvu usitumie nguvu tena. Upako uliomo ndani yako ukakusemee. Ile afya ulionayo ikazungumze, kilichomo ndani yako kikatete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kiwango kingine leo, kiwango kingine leo, kiwango kingine leo, kiwango kingine. Na wale walio tayari Mungu akawafungulie milango ya fedha, simama uliko, maana unaujua moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, wasio kinyume chetu wako upande wetu. Ninaruhusu neema ya pekee. Oh my God, kwa sababu unahitaji kupata ili ufanye jambo. Ninatamka sasa afya ya kiroho, afya ya kiroho, afya ya kiroho, afya ya kiroho. Ninaachia anointing ikavunje vizuizi vyote, kukavunjike vizuizi vyote, ukaone mambo yakiwezekana, ukaone milango ikifunguka, ukaone mambo yakienda mbio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukaone mambo yakienda mbio, ukaone mambo yakienda mbio, ukaone mambo yakienda mbio, ukaone mambo yakienda mbio. Nina anoint maisha yako, ukaone mambo yakienda mbio, ukaone mambo, umaskini wa muda mrefu mwisho, ukaone mambo yakienda kasi. Chukua, sema niko tayari Bwana. Anoint itiririke sasa sawa sawa na haya matamko ya siku ya leo. Kuanzia kesho, kuanzia kesho, kuanzia kesho, wimbo ukawe ni mwingine kwa jina la Yesu. Wala ambao hamna afya, wenye matatizo matatizo, hapo kila kitu kimekamilika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninasema na afya yako irudishwe, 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 irudishwe. Na achia anointing ya kuwa na afya, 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 kuwa na afya. Uwe na nguvu za kiroho, uwe na nguvu za kiroho ili ukawasaidia ulipoolewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu za kiroho kwa ajili yako na watoto wako, wewe na watoto wako, wewe na watoto wako. Maana unapokuwa mama wa familia lazima uwe na nguvu kubwa sana ya kiroho kwa ajili ya kubeba. Naachia juu yako, juu yako kukawe na kiwango kingine, kukawe na kiwango. Magonjwa nyumbani kwako yasikae, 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 yasikae hayo magonjwa nyumbani kwako, yasikae, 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 na hela zikaonekane mwaka huu. Mwaka huyo nyumba itaezekwa kwa namna ya ajabu, kila kitu kitawezekana, na yeyote anayegusagusa hapo atajulikana kwa jina la Yesu na kuanointi sasa. Mtu mmoja awe hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, simama nyuma ya mama huyu, maana sasa anachota upako mwingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama wa familia lazima awe na nguvu kubwa, kwa sababu ana kazi nyingi na ana vita kubwa nyingi tu, lazima awe na nguvu kubwa. Kwa jina la Yesu, ninaachia anointing juu yako, kila miungu inayokufuatilia, mizimu yote ya uchawi, mizimu ya uganga, mizimu yote inayokuandama, inayokuletea matatizo, inayokuletea homa, inayokuletea afya yenye shida, kuanzia leo pokea nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho ziwe ndani yako, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho. Uwe na afya ya kiroho, afya ya kiroho, afya ya kiroho, ukaweze kukemea hata peke yako kuanzia leo. Uwe na nguvu, hata waliokusubiria njiani wasikuweze, waliokusubiria nyumbani wasikuweze. Kuanzia leo uwe na nguvu, uwe na nguvu ndani yako, uwe na nguvu ndani yako. Ninaachia anointing juu yako kwa ajili ya msaada zaidi juu ya mambo yako yote, kwa jina la Yesu. Hichi kifua, hiyo mizigo iondoke kwenye kifua. Out! Achia kifua, achia kifua, kifua kinachobana na kifungua sasa. Funguka, funguka, funguka kifua, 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 funguka kifua. Funguka, funguka. Kifua, kifua hakitakuwa ni makao ya mizimu hichi kifua. Haya, funguka, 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 funguka. Kila walichokubebesha kinatoka leo. Hii safari ya kutoka Runzewe mpaka hapa lazima iwe na majibu. Funguka, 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 kifua kisibane tena. Funguka, kifua kisikutese tena. Homa uliokuja nayo urudi nayo, ukarudi kwenye kazi zako na ukafanye kazi bila malaria, bila vidonda vya tumbo, bila chochote. Kuanzia leo ninatamka anointing ikasababisha afya ndani yako, afya ndani yako, afya ndani yako, afya ndani yako. Pona! Magonjwa Kila anachokigusa kikafanikiwe mwaka huu, afya ya kiroho, afya kimwili, afya ya kiuchumi, ili atumikie Mungu katika umri wake huu, akamtolee Bwana kuliko kutolea miungu. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo unaweza ukarudi huku unamwambia Bwana, niko hapa. Wala ambao mko tayari, hamkujua wala hamkuwa na nafasi, nataka niwatamkie Bwana akawape nafasi wale walio tayari tu, ili wakapate nafasi, ili wale ambao hawako tayari inakuwa hii haiwahusu. Nataka usogee mbio hapa, wote ambao wanasema wao hawakuwa na nafasi kwa wakati, nataka niwatamkie sasa hivi ili wakapate nafasi kwa jina la Yesu.